Taarifa hiyo ya Mary Muoki bila shaka ndiyo imeandaa nafasi nzuri ya sisi kuandaa mjadala kwa siku ya leo. Kama nilivyokujulisha, nao wageni wangu nitakutambulisha kwao, lakini kwa kifupi tu ni kuarifu kwamba aliyekuwa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nyeri Priscilla Nyokabi sasa amechaguliwa mwenyekiti wa kituo cha kidemokrasia ya vyama vingi nchini CMD. Nyokabi amechukua nafasi ya Abshiro Halake aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kituo hicho mwezi Julai mwaka 2019. Aidha, Nyokabi ameahidi kuendeleza kazi nzuri aliyofanya Abshiro ya kuhakikisha kuwa azma ya majukumu ya vyama vingi imetekelezwa humu nchini.
More powerful. So I just on that, I just following the general election of 2022, but have yet to.
We also partnered with the IRI, International Republican Institute, and in this regard, we convened a National Peace and Security Symposium, bringing together political, civic, and state actors, which enhanced multi-stakeholder collaboration on peaceful campaigns and elections initiatives.
We are a constitutional multi-party democracy. Let's not lose that to whatever fears people might have about opposition, to whatever fears people might have about not getting the trappings of power and resources from government. So please, let's continue to fight for the democratic space. Let's ensure that we don't regress.
Over from Abshiro, and we will not come down. We are going to go higher and higher and higher. And we are going to make political parties in this country as something to be proud of. And the role of political parties in governance, the role of us in our agenda, health, water, education, all of those matters, our voices are going to be very strong. Sisi wote, I'm just first among equals. We are a team and a big and a good team for CMD. We are Team CMD, chama chetu ni CMD.